Ninakushukuru. Ninasema asante kwa jinsi ambavyo Baba umeweza kutufadhili kwa mkono wako wenye nguvu tangu usiku tulivyokuwa tumepumzika, na kwa rehema zako imekupendeza tena kutupa nafasi nyingine kama hii katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe. Ninakushukuru Baba yangu na Mungu wangu kwa rehema zako ambazo zimetuatamia. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Asante kwa jinsi ambavyo umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa mkono wako wenye neema. Ninakushukuru Mungu mwema na mwaminifu kwa namna ya kipekee sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kutenda katikati yetu. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Karibu Mungu mwema, utusemeshe tena neno lako la kinabii katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Na mimi ninaibariki Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki hii Bwana. Ninaibariki kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, nikiomba Mungu wa rehema, mkono wako wenye nguvu ukatufadhili katika wiki hii tena. Baba, ninaomba ukatutunze na kutujalia neema ya kuendelea kukujua we Bwana katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutukuza Mungu mwema na mwaminifu, tunapoenda kufikia majira ya mwisho mwisho ya mwezi huu wa nne, mioyo yetu imejawa na shukrani tele kwa jinsi ambavyo Baba umekuwa mwaminifu mno katika mambo yote. Tunakutukuza Mungu mwema na mwaminifu kwa yote ambayo umetukirimia katika mwezi mzima huu wa nne. Tumeona matendo yako makuu kwenye maisha yetu, na sisi tuna kila sababu ya kukutukuza Mfalme. Nakushukuru Mungu mwema na mwaminifu katika jina la Yesu. Karibu sasa ukaseme nasi Bwana kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii nzuri ambayo Mungu ametupa ili tukaweze kulitumikia kusudi lake jema katika maisha yetu. Ninamtukuza Mungu kwa sababu tumeendelea kumwona Bwana akitutia nguvu na kutusaidia. Tumeendelea kuona mkono wa Mungu ukituwezesha kwa namna ya ajabu sana, na hivyo tuna kila sababu kwa kweli ya kumwinulia Mungu wetu sifa, heshima na utukufu kwa matendo yake makuu ambayo Bwana amekuwa akitenda katikati yetu. Kwa wiki kadhaa tumejikita sana kujifunza kwa habari ya maombezi kwa ajili ya kanisa la Kristo. Tukaweka msingi kwa nini ni muhimu kuliombea kanisa, kwa sababu kanisa liko kwenye mashambulizi ya kila siku ya kuzimu. Ndiyo maana ni muhimu kuombeana na kutii sauti ya Mungu anapotuelekeza kuombeana. Usipuuze sauti ya Mungu inapokuelekeza kumwombea mtu awaye yote. Kanisa la kwanza la Agano Jipya liliombeana, waliomba kwa ajili ya kanisa, waliomba kwa ajili ya taifa na waliona matunda kwa kiwango kikuu sana. Tumeona wiki iliyopita namna ambavyo tunaweza tukaomba kwa ajili ya mikusanyiko yetu na ibada zetu, lakini leo ninataka niombe, nataka nijifunze na wewe kwa habari ya kuombea viongozi wa kanisa. Viongozi wengine tutajifunza wakati mwingine, lakini sasa hivi ninataka nijifunze na wewe kwa habari ya kuombea viongozi wa kanisa, kwa habari ya kuombea viongozi kanisa. Hili ndio jambo la muhimu ambalo mimi nataka nijifunze na wewe, tuweze kujifunza kuombea kwa habari ya viongozi wa kanisa. Mathayo sura 26 mstari ule wa 31, Biblia inasema ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa. Hapa alikuwa anaongea na wale tenashara, wale mitume 12. Anawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Katika Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inajenga msingi mkubwa sana kwa ajili ya maombi. Anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshughulikiwa kwa majira yake. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Kuombea viongozi wa kanisa inasaidia viongozi wetu kuwa na ulinzi na nguvu wakati wa majira na nyakati ngumu wanazozipitia. Viongozi wetu wa kanisa wanapitia kwenye nyakati ngumu. Kama unaona unabii wa Yesu anasema siku zote adui huwa ana target viongozi, kwa sababu akiwapiga viongozi kundi zima lazima pia litapigwa. Ni muhimu sana tukaomba kwa ajili ya viongozi, kwa sababu itawasaidia kupata nguvu, lakini pia kupata maongozi ya kimungu wanapopita kwenye nyakati ngumu, lakini pia kuwasaidia kwamba na wenyewe waweze kuhuishwa mahusiano walio nayo na washirika wao, lakini pia waweze kuwasaidia na wenyewe waweze kufocus kwa habari ya Yesu. Viongozi wetu wanapita kwenye nyakati ngumu kwa majira tofauti tofauti. Wakati mwingine hata mahusiano kati yao na kanisa unaona kuna yumba. Watu wanakuwa na mgogoro na viongozi wao, wanakuwa hawaendi katika maono mamoja. Kiongozi wa kanisa akisema tunataka tutembee kwenye maono haya wakati huu, washirika wanasema kitu ambacho ni kinyume kabisa. Kwa nini? Kwa sababu adui anatamani kuwatandika kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Bwana Yesu akamweleza Petro kwamba shetani amekusudia mabaya kwa ajili yao, maana amewataka apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini akamwambia, nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, lakini utakapoongoka waimarishe pia na ndugu zako. Kwa hiyo unaweza ukaona targeti ya kuzimu jinsi ilivyo kubwa sana dhidi ya viongozi wa kanisa. Kwa hiyo nina vitu vichache ambavyo nataka tukaviangalie ambavyo tunaweza tukawaombea viongozi wetu kwenye kanisa. Viongozi wetu kwenye kanisa tuwaombee nini? Jambo la kwanza, tunahitaji sana kuombea viongozi wetu kwenye kanisa kwa habari ya hekima na ufahamu. Tunahitaji sana kuombea viongozi wetu kwenye kanisa kwa habari ya hekima na ufahamu. Mtumishi wa Mungu, nabii na mfalme Suleimani kwenye Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 4 mpaka ule wa 9, Biblia inasema, basi mfalme Suleimani akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea. Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Mtumwa wako juu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabika.
wala kufahamiwa idadi yao kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi hekima, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Mpendwa mwana wa Mungu, Mfalme Suleimani baada ya kutawazwa kutumika kuongoza wana wa Israeli badala ya Daudi baba yake, moja ya mtihani ambao anakutana nao ni namna ya kuwafanyia maamuzi kundi la wana wa Israeli. Tunapozungumza kwa habari hekima, tunazungumza neema ya akili ya kufanya maamuzi katika maisha, katika huduma, katikati ya watu. Hekima ni neema ya akili ya kufanya maamuzi. Viongozi wa kanisa tunahitaji sana kuombea hekima na ufahamu ili waweze kufanya maamuzi sahihi katika kuliongoza kundi katika njia ipasayo. Mara kadhaa viongozi wasipokuwa na hekima na ufahamu, ni ngumu sana kuliamua kundi ipasavyo. Ni ngumu sana kuliamua kundi kwa maamuzi yaliyo sahihi. Ni ngumu sana, na hii inaleta sintofahamu kubwa sana katikati ya watoto wa Mungu. Inaleta sintofahamu kubwa sana katikati ya watoto wa Mungu. Ndio maana ni muhimu tukawaombea kanisa, viongozi wetu waweze kuwa na hekima ya kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kuliongoza kundi. Siku zote kwenye kundi kunakuwa na mambo kadha wa kadha. Kunakuwa na matatizo lukuki, viongozi wanahitaji kufanya maamuzi. Kuna matatizo kati ya mtu na mtu, kuna migogoro kati ya mtu na mtu, kuna migogoro kwenye makundi yetu. Siku zote kanisa lisipokuwa na migogoro, hilo sio kanisa lililo hai. Kanisa lililo hai linapita kwenye channels za misukosuko ya migogoro kila wakati. Kanisa linapita kwenye misukosuko hiyo. Utakuta kuna migogoro kwenye kwaya, utakuta kuna migogoro kwenye idara za vijana, utakuta kuna migogoro kwenye idara za wanawake, utakuta kuna migogoro kwenye makundi mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu makundi yote haya yamekusanya watu wenye kariba tofauti tofauti, watu wenye haiba tofauti tofauti, watu wenye mwonekano tofauti tofauti, watu wenye malezi tofauti tofauti. Wengine wameokoka, wengine hawajaokoka, wengine wameokoka wamekomaa, wengine hawajakomaa, wengine ni wachanga mno. Kwa hiyo mchanganyiko huu wote unawekwa kwenye karakana inaitwa kanisa la mtaa, na kiongozi wa huduma anapaswa kuwalea waweze kukua. Katika kulea makundi haya sio jambo jepesi kama ambavyo wengine wanaweza wakawa wanafikiria. Viongozi wetu wanahitaji sana kuombewa hekima na ufahamu, ili katikati ya makundi haya waweze kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Tutaletewa kesi za ajabu sana. Suleimani alipotawazwa tu kwa kiongozi, mtihani wa kwanza wa mama wawili wanakuja kuleta kesi mbele yake wakigombania mtoto. Wamama wawili, mmoja ni mtoto wake wa kuzaa, mwingine si mtoto wake wa kuzaa. Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani mzuri sana kwa mtumishi wa Mungu, nabii na mfalme Suleimani kuweza kuexercise neema ya akili ambazo Mungu alikuwa amempa. Katika kanisa, viongozi wetu wanapita kwenye changamoto hiyo pia. Wanaletewa kesi zingine ni za kubumba, nyingine ni za kutungwa, nyingine ni za kumchafua tu mtu, nyingine za masingizio yasiyokuwa na msingi wowote. Kwa hiyo unakuta kwamba kiongozi anakuwa kwenye dilema kubwa sana ya kufanya maamuzi sahihi katika kuliongoza kundi la Kristo. Unakuta kunakuwa na maamuzi wakati mwingine yanaleta mgawanyiko mkubwa sana kwenye kundi la Kristo, kwenye kundi la Kristo.
Nimejifunza sana. Mchungaji wangu aliyenifundisha kwa habari ya kufanya huduma alinifundisha hekima ya kunyamaza kila wakati unapoletewa kesi yoyote kwenye kanisa. Alinifundisha kunyamaza na kujifunza kufanya utafiti kuliko kukurupuka kufanya maamuzi bila kupata nafasi ya kumshirikisha Roho Mtakatifu. Kuna kesi nyingi sana makanisani zinaletwa watu ni kwa sababu tu wanataka kujipendekeza kwa viongozi, ni kwa sababu tu wanataka kuwaharibia viongozi wenzao. Mara kadhaa unakutana na kesi za viongozi kwa viongozi, kiongozi huyu anamchukia kiongozi huyu, kiongozi huyu hampendi kiongozi huyu, kiongozi huyu anamtuhumu na kumchafua kiongozi huyu kwa sababu zisizokuwa za msingi, kwa mambo ya hovyo hovyo tu. Na kwa hiyo kiongozi usipokuwa na hekima unaweza ukatawanya kundi. Nimejifunza kunyamaza. Nimejifunza kujipa muda wa kumsikiliza Mungu kufanya maamuzi. Nakumbuka miaka kadhaa tulikuwa mahali fulani tukifanya huduma, tukajikuta tumeingia kwenye mgogoro mkubwa sana na mchungaji wangu kiongozi. Katika mgogoro ule ililazimika uongozi wa juu wa jimbo wa askofu kuja kwenye kituo chetu kujaribu kutatua mgogoro uliokuwepo mahali pale. Siku hiyo tumefanya ibada vizuri na tunajiandaa kwenda kwenye kikao kwa ajili ya kufanya maamuzi ya mgogoro ule. Roho Mtakatifu akaniambia, nenda ukakae kimya kwenye kikao hiki. Sikuelewa kwa nini nipewe ujumbe huo. Sikuelewa kwa nini nikanyamaza wakati tayari nimekwisha kupata maumivu makubwa kwa sababu ya mgogoro ule. Na mimi nikawa mtii, nikaenda kukaa na kuwa msikilizaji mzuri sana. Katika kusikiliza ile kesi, ndipo Roho Mtakatifu akaja kuniambia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuja kuelewa waziwazi jinsi ambavyo shetani alikuwa amefanikiwa kututeka na kutugawanya na kusababisha hata kundi liweze kugawanyika. Kwenye kanisa lile tulikuwa na ujenzi wa kanisa. Kwa sababu ya mgogoro ulisababisha ujenzi kusimama kwa miezi mingi sana. Na tulikuwa kanisa kubwa ambalo tulikuwa tukiamua kufanya kitu tunafanya kwa umoja kabisa. Lakini kwa sababu ya mgogoro tulilazimika kusimama ujenzi kwa muda mrefu sana na kuingia kwenye toba zaidi ya miezi 6 tukimsihi Mungu aturehemu viongozi, aturejeshe kwenye kusudi lake. Na baada ya miezi 6 tukamwona Mungu akituhurumia na kuturejesha tena katika amani na upendano. Mpendwa mwana wa Mungu, huwa sio mpenzi wa migogoro, lakini ni vizuri sana pia migogoro ikaja ili tuweze kuwajua walio upande wa Bwana ni akina nani. Migogoro inapotokea, hapo ndipo utakapojua walio upande wa Bwana na wale wapitaji na mawakala wa kuzimu. Waebrania 13 mstari ule wa 8, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu sana tukawaombea viongozi wetu walio na dhamiri njema, ili waweze kuyafanya mambo yote kwa utukufu wa Mungu, waweze kumwinulia Mungu sifa, waweze kumwinulia Mungu utukufu. Na mwandishi anasema tuombeeni. Huyu mwandishi ninasadiki alikuwa ni kiongozi mkubwa katika huduma, anatamani kuona maombi ya watakatifu kwa ajili ya viongozi, anatamani kuona maombi ya watakatifu. Mara kadhaa nimekuta mahali pengine desturi yao jinsi ilivyo, hawaruhusu watu wadogo kuombea watu wakubwa kwa sababu tu ya lile neno ambalo linasema mkubwa atambariki mdogo. Lakini mpendwa, maombi tunahitaji sana sana kwa ajili ya watakatifu. Tunahitaji sana maombi ya watakatifu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Ndiyo maana mara kadhaa nimetoa wito, niombee. Kama kuna mazingira umekuwa ukibarikiwa na huduma hii ambayo nimekuwa nikitoa kila siku, niombee. Niombee ili Mungu anitie nguvu. Niombee ili Mungu anisaidie nisikengeuke. Niombee ili Mungu aniwezeshe kusonga mbele pasipo kurudi nyuma, pasipo kuangalia magumu. Niombee katika jina la Yesu, na ninakwambia Mungu akitupa neema ya nguvu, utatuona tunaendelea kusonga mbele katika kumtumikia Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, katika huduma tunapita kwenye changamoto nyingi sana. Tunapita kwenye changamoto nyingi sana.
ambazo tunahitaji maombi yako ili tuweze kuimarika, ili tufanye maamuzi sahihi, ili tuimuinulie Mungu tukufu, ili Mungu akapate kutukuzwa katika mambo yote, kwa sababu bila maombi yako hatuwezi kupiga hatua. Tuombee mpendwa mwana Mungu, tuombee, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tuna dhamiri njema, tuna dhamiri njema. Tunataka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote, katika huduma yote. Tunatamani kuwa na mwenendo mwema. Hatutamani kuwa watu wenye tuhuma kadha wa kadha. Tunatamani kuwa watu wenye mwenendo mwema. Haijalishi kwamba hatuwezi kuzuia midomo ya watu kuzungumza, lakini ni muhimu sana tukatembea kwa uzuri na utakatifu kwa sababu ya maombi yako. Maombi yako mpendwa mwana Mungu juu ya viongozi yanawasaidia wawe na hekima, wawe na ufahamu, waweze kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa watu sahihi katika muda ulio sahihi. Huu ni ujumbe wangu Jumatatu ya leo, mpendwa mwana Mungu. Tusiache kuomba kwa ajili ya viongozi, tusiache kuomba kwa ajili ya mitume, tusiache kuomba kwa ajili ya manabii, tusiache kuomba kwa ajili ya walimu, ya wachungaji, wainjilisti, maaskofu, mashemasi, viongozi wa idara. Tusiache kuomba kwa ajili yao. Wanamhitaji sana Mungu awape hekima, maana Biblia inasema hekima itokayo juu, hiyo ndio hekima iliyo safi, ni hekima iliyo safi, ndio hekima iliyo njema. Mpendwa mwana Mungu, tunahitaji neema ya hekima na ufahamu kwa ajili ya viongozi wetu waweze kuongoza kundi kwa uzuri na utakatifu. Ni muhimu sana tukabeba jambo hili na kumwambia Mungu aweze kutusaidia. Tuwaombee viongozi wetu, tuwaombee viongozi wetu, wanahitaji maombi yetu. Maombi yetu ni akiba kwa ajili ya viongozi wetu waweze kustahimili. Kuna nyakati wanapita kwenye nyakati ngumu, kuna wakati wanapita kwenye bonde gumu la kiuchumi, kuna wakati wanapita kwenye bonde gumu la kwenye mahusiano ya ndoa zao, kwenye familia zao. Wanahitaji maombi yetu ili waweze kustahimili, ili waweze kusonga mbele vizuri, ili waweze kulitimiza kusudi la Mungu vizuri. Kuongoza watu si kazi rahisi, haijawahi kuwa kazi rahisi kuishi katika kizazi hiki ambacho kimejawa na malawama. Hata ufanye nini, tunahitaji neema. Tuwaombee viongozi wetu, waongoze wakiwa na furaha. Wasipokuwa na furaha hawezi kuliongoza kundi vizuri. Wasipokuwa na neema hawezi kuliongoza kundi vizuri. Wanahitaji maombi yetu waweze kusimama katika neema ya Kristo. Tunahitaji sana viongozi waweze kusimama katika kusudi la Mungu ili Mungu akaweze kutukuzwa kwa ajili ya utukufu wake. Baba, ninakushukuru sana kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zinatenda kazi Bwana juu yetu. Ninakushukuru Mungu kwa neno lako hili la kinabii ambalo Bwana umesema nasi. Ninaomba rehema kwa ajili ya viongozi hawa ambao kwa namna moja au nyingine walishindwa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu ya kukosa hekima na ufahamu, na hivyo kusababisha kundi lako Bwana kuyumba, na hivyo kusababisha kundi lako Bwana kuteteleka, na hivyo kusababisha kundi lako kushindwa kusimama katika mapenzi yako. Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba neema yako Bwana. Naomba Baba wasaidie. Ninaomba Mungu wangu watie nguvu. Ninaomba Baba wawezeshe kwa utukufu wako Mfalme. Wawezeshe Bwana majeshi, wawezeshe Mungu wangu ninayekutumikia. Watie nguvu Baba, wape neema kupiga hatua katika kulitumikia kusudi lako. Neema yako Baba iwe juu yao. Watie nguvu Bwana. Wako viongozi wetu wanapita kwenye kipindi kigumu cha kiuchumi. Tunawaombea Bwana wa mbingu na nchi. Bwana, ninaomba ukafungue milango ya kiuchumi kwa ajili yao, kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku, mahitaji ya ndoa zao, mahitaji ya familia zao, mahitaji ya school fees, mahitaji ya chakula, mahitaji ya mavazi. Ee Mungu wangu na Baba yangu, ninawaombea neema watoto wako hawa, ninawaombea neema watoto wako hawa kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukawashike mkono na kuwasaidia. Baba, tunaomba kwa ajili ya watumishi wako waliokata tamaa kutokana na mazingira. Wako wengine wanatumika kwenye mazingira yenye changamoto kubwa sana, hawawezi hata kufanya kazi vizuri ya Mungu ambao umewatuma. Tunawaombea pia Bwana, watie nguvu Mungu, wasisononeke na kurudi nyuma. Watie nguvu Mungu na kuwashika mkono. Wewe Mungu wa faraja yote, Yehova Yire, utoae Bwana kwa majira na nyakati, wakumbuke watumishi wako hawa.
Ninamwombea mtumishi wako huyu ambaye alikata tamaa na kurudi nyuma na hata kuanguka. Ninamwombea rehema Baba, ukamshike mkono asimame tena kwa upya, ukamshike mkono Mungu wa mbinguni akaweze kusimama tena kwa upya kwa ajili ya kulitumikia kusudi lako Baba. Ninamwombea neema Bwana wa majeshi, wewe ukamwezeshe, wewe ukamtie nguvu, wewe ukamfunike na fadhili zako, wewe ukamwezeshe Mungu wa mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Utukufu wako Baba ukawe juu yake, usimwache wala kumpungukia Bwana, usimwache wala kumpungukia Kristo, bali ukamtie nguvu na kumwezesha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba yangu, ninakushukuru sana, na hivyo ninaidhabihu siku nzuri ya leo Jumatatu hii mpaka siku ya Jumapili. Ninawainua watumishi wako, tunaombea viongozi wetu, tunaombea Bwana wa mbingu na nchi, watie nguvu kwa ajili ya wiki hii, walisimamie kusudi lako, wakaisimamie kazi yako Mungu ipasavyo, wala wasitindikiwe na chochote, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ndiwe mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu, viongozi wetu hawatapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi, wewe Bwana utawalaza Mungu na kuwainua na kuwasaidia kupiga hatua katika kulitumikia kusudi lako. Hivyo ninawaombea Bwana, washike mkono mfalme, watie nguvu Mungu wangu, ili wakaweze kulisimamia kusudi lako. Basi utukuzwe Mungu, waweze kufanya mambo makubwa na ajabu kwa kadiri ya neema nguvu yako inayotenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu Jumatatu ya leo na wiki hii njema. Mungu wangu akulinde na kukufadhili katika mambo yote. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu